Mimi alinifaitia shangazi yangu kwenda kule, akaniambia kwamba kuna kazi ya duka.
Mhm. Ndio.
Kwa nilivyofika nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaa nasubiria mbona huku dukani sipelekwi. Mwisho siku nakuta tu hivyo nafanya kazi mule mule ndani hivyo moja mbili tatu. Kwa hiyo hivyo.
Ulivyozidi kuwasiliana labda na wazazi kuwashauri, marafiki walikwambiaje labda kuhusu swala hilo?
Marafiki yangu tu ananifariji, fanya mpango utoroke.
Mm.
Lakini sasa unatorokaje?
Mm.
Unatorokaje kwenye lile jumba? Hivi nikwambie ulinzi kamera, unaelewa?
Mm. Mm.
Kamera zimejaa yani. Ugeukie wapi? Kwa hiyo ndio hivyo yani sijui nikwambieje.
Na katika chaneli yetu ya AmAizing TV leo tupo kitaani na tupo nyumbani kwa mwanadada ambaye mwanadada ataenda kutusimulia kisa kizuri kabisa, ambaye wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification na soon habari zetu zitakapokuwa hewani ili ujipatie taarifa. Leo tunaenda kuongea na mwanadada ambaye aliwahi kwenda nchini India, ambako huko India aliweza kukutana na vimbwanga mbalimbali, na leo ataenda kutusimulia live kabisa kimbwanga hicho kinahusu nini. Ila wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Dada, mambo vipi?
Poa,
Okay, dada, labda kwa majina wewe unaitwa nani?
naitwa Micherina.
Okay, dada Michelina, sasa umetuita hapa ili uje utusimulie kisa chako ambacho nadai ni kizuri. Tueleze mambo ambayo umeenda kukutana nayo huko nchini India, japo mengine yanasikitisha na mengine yanafurahisha, lakini watazamaji wanataka wakayajue mambo hayo labda kwa ufupi.
Kwenda nchi za watu ni ngumu.
Mm.
Ya, alinifaitia shangazi yangu. Akaniambia kwamba nikienda huko India nitaenda kuuza duka, lakini niliyoyakuta naweza kusema ni tofauti. Ya,
Mhm.
nilikutana na niseme sijui kizee, sijui kijizee, ni mzee ya.
Mm. Mm.
Fika kule mambo mengine naona tofauti yani akawa ananitaka kimapenzi.
Mm.
Kwa hiyo mi sina huru kwa hiyo yani hela ninapewa, hela za kutosha yani unaelewa yani unakabidhiwa hela hizi unaelewa
Mm. Mm.
na yani nataka kwa hiyo mi ile swala yani sikuwa tayari kwa sababu nilichoambiwa huku nilivyokuwa Tanzania na huko kwenda huko ni tofauti.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hivyo, mwisho wa siku akang'ang'ana sana. Yani hivyo
Na labda India uliofika ulikaa labda takriban miezi mingapi mpaka huyo akaanza kukuambia hiyo issue?
ni wiki ya.
Mhm. Ulivyofika tu pale kwamba hiyo wiki mlivyozoeana ndo akaanza kuyaingizia hayo maswala au kweli direct ulienda dukani?
Hapana, sikuenda hata dukani.
Mm.
Ya.
Eh.
Kwa hiyo direct ndo akawa ananiambia maswala hayo, ila hata hilo duka sikuliona nilivyofika hapo. Nikaona naambiwa mambo tofauti kabisa.
Na labda sasa umefika kule ulienda na shangazi au ulienda peke yako tu au shangazi alikuunganisha ukaenda peke yako?
Ah, aliniunganisha tu shangazi.
Aha.
Ya. Nilienda mimi kama mimi ila yeye tu alinisindikiza.
Okay, sasa labda shangazi ulianza kumdokezea kwamba shangazi uliniambia huku ninakoenda kuna kazi, lakini mwisho wa siku nilichoenda kukutana nacho sio kazi. Ulianza kumdokezea?
Kwa kweli sijawahi, sijamdokezea kwa sababu kipindi hicho nimeenda huko simu yangu naye ikaanza kunisumbua kubwa, kwa hiyo inabidi ni tuwe tunawasiliana mtandaoni kupitia njia ya WhatsApp.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kumpata na mpataje pateje.
Mm.
Kwa hiyo ukawa ni mtihani sana.
Mm.
Yeah.
Yeah, sa ilikuwa ni mtihani labda sasa huyo babu yeye alikuwa kama hivyo anakuambia na anakuhitaji kimapenzi. Sasa mwisho wa siku labda ilikuwaje at the end kwamba yeye alisemaje?
Kiukweli ni mimi niligoma ila yani kuna chumba special humo ndani.
Mm. Mm.
Yeah. Yani wapo yani hivyo. Wengine wanafanyia mambo ya ukatili ni madogo. Sio peke yangu tu nimeenda. Yani mambo ajabu na humo ndani hayupo yeye tu.
Mm.
Yeah. Wapo vijana hivyo na kama wazee yani hivyo.
Okay, sasa dada, tunaendelea kwamba sasa umeshafika kule mjini India ambako umefika pale katika ile jiji kubwa. Sasa kwamba ulivyokuta kule ukutana na nyumba ikoje labda?
Nyumba ni kubwa alafu ni ulinzi ni mkali, wewe unanielewa?
Mm.
Yani mule ukiingia umeingia.
Mhm.
Kwa hiyo ni hivyo. Yani nilivyofika mule kwanza nilistaajabu. Yani Faitia shangazi yangu kwenda kule, akaniambia kwamba kuna kazi ya duka.
Mhm. Ndio.
Kwani nilivyofika nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaa nasubiria, mbona huku dukani sipelekwi? Mwisho siku nakuta tu hivyo nafanya kazi mule mule ndani hivyo moja mbili tatu. Kwa hiyo hivyo.
La huyo muhindi sasa alikuwa amekuchukua huyo babu kwamba yeye ulipofika hizo siku kadhaa unaona dukani wewe ulivyokuwa unamuuliza alikuwa anasema.
Ananiambia subiri subiri subiri, kuwa mvumilivu. Sasa yani hivyo nikaa na taharuki tu, sielewi chochote. Kwa hiyo nikaa mvumilivu.
Mhm.
Sawa. Ndio. Na pia yani ilivyofunga wiki akawa ananitaka yani kimaswala yani kimapenzi.
Mm. Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Sasa mimi nikaa na tafakari.
Mm.
Mimi nimejia kuja kuuza duka, sio maswala hayo.
Ndio.
Inasemekana yani ile jumba yani ndo mambo yao hivyo, yani mambo ya kingono.
Mhm.
Na kuna wakati mpaka sasa ikafika wakati nampigia simu shangazi yangu. Shangazi, mbona hivi?
Hebu kwanza nikatishe kabla hujaenda kwa shangazi. Sasa ile nyumba labda wewe ulivyoingia ulijikuta kwamba mtoto wa kike uko peke yako au kulikuwa kuna watoto wa kike wengine?
Ah, watoto wa kike wapo.
Mm.
Yaani wapo washajizoelea, yani kufanyiwa vitoto vya kikatili na hivyo, yani kufanyiwa mambo ya ajabu ajabu, wewe unaelewa. Yeah.
Na hao watoto wa kike wengi walikuwa wote ni wanatokea hapa hapa Bongo Tanzania, yani inamaanisha Tanzania au wengine walikuwa nchi tofauti?
Yeah, nchi tofauti tofauti, mwingine akaambia kwamba twende kule, si unajua tena hela.
Ndio, ndio.
Unaelewa mwingine akamwambia twende kule, kuna kazi ya duka, kuna kama hivyo mimi nilivyorubuniwa.
Mm.
Kuna kazi ya duka hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo hivyo, yani wapo walikuwa wapo wengi sana.
Aha.
Yeah. Na mule ukiwa yani unakataa yani nasema mimi ni kama Mungu. Unakataa kichapo, unakijua kichapo, unapigwa haswa haswa.
Na labda kutoka Tanzania mpaka kule labda India mlisafiri masaa mangapi, matano au mangapi kutoka hapa hadi India?
Kiukweli masaa mengi japo yani hivyo nisahau, kwa hiyo siwezi nikakudanganya.
Mm. Sasa turudi pale kwa shangazi kwamba shangazi ulivyowasiliana naye labda yeye alizungumzia nini?
Yaani shangazi kila muda nilikuwa nikimpigia mbele shangazi, mbona ulichoniambia kwamba nakuja kuuza duka mbona sio hivyo, ni mambo mengine.
Mm.
Ananiambia tu vumilia. Wewe vumilia tu.
Mhm.
Shangazi moja mbili tatu, yeye anakuambia tu vumilia. Kwani hupendi hela mwanangu? Naambia shangazi hata kama umevumilia tu mwanangu. Hela. Hela si unapata? Utapata, yani hivyo ananipa tu moyo, yani hivyo. Yani kakazia, vumilia tu, vumilia tu.
Au shangazi alikula mchongo na muhindi huyo kwamba alikuwa amepokea mpunga kidogo.
Yani hivyo. Kweli amwache hivi hivi.
Mm.
Shangazi yangu mimi anapenda sana hela.
Mm.
Yani katika swala la hela anaweza hata akatoa uhai wa mtu.
Ndio. Ndio.
Shangazi yangu. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo sasa labda ulivyozidi kuwasiliana labda na wenzako kuwashauri marafiki walikwambiaje labda kuhusu swala hilo?
Marafiki yangu tu ananifariji, fanya mpango utoroke.
Mm.
Lakini sasa unatorokaje?
Mm.
Unatorokaje kwenye lile jumba? Hivi nikwambia huwezi kamera.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kamera zimejaa yani. Ugeukie wapi?
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo yani sijui nikwambieje. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na labda sasa wenzako hata mmoja ambaye labda kule nchini India ambaye mlikutana anaongea Kiswahili kama wewe anatokea hapa Tanzania, hata mmoja kuonana naye?
Ah, wapo lakini hivyo wakishajua hawapendi yani unajua hawataki kabisa.
Eh. Mm.
Ya, kwa hiyo hivyo ni kuibia ibia yani kuibia.
Na labda wewe wenzako ulivyokuwa umewaona walikuwa tayari wameshaizoea issue hiyo kwamba tayari wao wameshazoea hiyo kazi, hakuna kitu kingine, yani wao hawafikiri swala jingine.
Yaani wengine washajizoea, washajikatia tamaa. Yaani wameshajikatia tamaa. Hivyo unavyokuambia umeshajikatia tamaa, kujikatia tamaa.
Mm. Mm.
Upo kwa lolote.
Mm.
Lakini kwa mimi nilikuwa jasiri, nikamwambia hapana, lazima.
Na sasa kabla labda kadri siku zilivyozidi kwenda, huyo muhindi labda wewe ulivyozidi kumgomea hakuanza kukuforce urudi huku Tanzania au nauli ya kutoka kule hadi huku ulipataje?
Kiukweli kuna hela zilinibakilia ambavyo alitumaga. Kwa hiyo na pindi kuona yani una hela unakuwa lazima kupokonya wao wakasema kwamba wanatuma Tanzania.
Mm.
Kwa nilichofanya Kuna posho walinipa, kwa hiyo nikachana godoro katikati, kisha nikaa nimeziweka hizo hela, yani liwalo na liwe ikitokea tu mpenyo mimi natoka. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna mdada alikopo yeye huwa analeta labda vitu hivi vya kuuzauza anakuja pale. Kwa hiyo tukachunga dili ya.
Na mlivyochonga dili ndo kwamba siku hiyo hiyo ulifanikiwa kuondoka ama ilikuwaje?
Kwa kweli ndio nilifanikiwa kutoka kwa sababu nguo alizovaa yeye tukabadilishana. Kwa hiyo ni juba ya kavaa kininja, kwa hiyo hivyo.
Na labda sasa ndani mliweza kutokaje? Na ndani unasema kuna kamera nyingi, kwamba mlitoka tu kwa design ya kunyata kawaida au ilikuwa?
Na pia pale nilikuwa tulikuwa tushamwandaa mlinzi pale. Ya. Kwa sababu yule tena akirudi itakuwaje vitu ambavyo wamemwagiza. Kwa hiyo inabidi yeye achunge issue na mlinzi. Tulimwambia mlinzi akazime simu ya nani ya kamera. Ya ndipo tukafanikiwa hivyo.
Na sasa tumesikia habari kwamba watu wengi wanaoenda India ambao wakienda kule wakitoka huku kama wanaenda kufanya kazi, swala kubwa ambalo limekuwa lililo kuwakumba ukiachana tu na kufanyiwa hivyo kwamba ukatili wa kijinsia na biashara hizo za kingono, pia wengine wamekuwa kabisa wakiuawa. Labda hujaisikia fununu hizo?
Hizo fununu zipo, unaona kabisa mtu anauliwa kikatili yani. Unaelewa eh? Yaani unaona. Yaani unachinjwa hivyo kiwepesi kabisa bila huruma.
Na hawa wote walikuwa wanachinjwa wale ambao watakaoleta mgomo, si ndio?
Ukileta ujinga ujinga yani hapo tu kisu.
Sasa kwako wewe ilikuwaje, yani mpaka siku hizo umestiri umekaa karibu miezi 3 huko India, ilikuwaje sasa mpaka hawakuweza kukufanyia ukatili wa namna hiyo?
Kwa hiyo kwa kweli niseme mimi ni wa kipekee, nina Mungu wangu. Yaani huwa najipiga kifuani mara zote nasema na Mungu wangu kwa sababu haikuwa rahisi. Ndiyo.
Na sasa le turudi kwa upande wa anti yetu shangazi ambaye alikupeleka kule India. Yeye alivyosikia labda ghafla umerudi huku Tanzania, alikuambiaje labda?
Mimi ni mjinga, ni takataka. Nimeacha sehemu yenye hela. Kwa hivyo alinitukana sana, kwa hiyo hivyo. Na siongei naye mimi vizuri, ila kama kumsalimia namsalimia lakini ajibu yeah.
Kwani wewe sasa shangazi ukimwelezea kwamba shangazi, sehemu ulionipeleka kulikuwa hivi na hivi, ukimwelezea swala hili?
Nilimuelezea lakini shangazi yangu ni mtu mwenye tamaa, nakwambia ungevumilia tu. Sasa nivumilie mimi nini? Matakataka, ujinga. Kwa hiyo mpaka nikaa namshangaa kwa sababu wewe ulizamilia hivyo. Ukishaongea hivyo unaleta ugomvi hivyo. Yeye anachukia kabisa, ambaye kule kuna hela. Tungebadilisha maisha yetu, lakini tungebadilisha maisha yetu kwa nini? Kama kweli angekuwa ameniambia kweli kuna duka, lakini kwa mambo yale hapana.
Na sasa umesema umeshatufanya hapo, umeshatoka sasa mjini India, umefika Dar es Salaam ambapo sasa umetoka katika shughuli za unyanyasaji, umenyanyaswa ya kutosha. Sasa je, yeye shangazi mwisho wa siku labda alichoamuru kwamba nyumbani kwake utoke au uliendelea kubaki?
Kwanza niliona ni malumbano ni mengi, kwa hiyo kuna kiasi kadhaa kilibaki, kwa hiyo nikaenda kupanga.
Kwa hiyo mpaka sasa upo kwako.
Nipo kwangu.
Okay, sasa labda tuje sasa kwa majirani. Majirani nao umejaribu kuwaeleza swala hili, kuwadokeza wajomba kina nani kwamba mwenzenu nimefanyiwa hivi na hivi nilivyoenda India.
Mwambie wewe ni una neema zako kwa sababu kuna wengine hawarudi, unaoelewa. Wengine wanazikwa huko huko, yani ukishakufa wanafukia mtu kwa kutupa tu huko. Kwa hiyo hivyo una neema yako. Yeah.
Kwa hiyo sasa tena yeye shangazi ulivyomuuliza, ulimuuliza tu maswali machache. Je, kumdokeza kwamba je, shangazi, nilivyokuwa kule kuniambia kuna duka, alafu mwisho wa siku nakuta ulikuwa na lengo gani? Alikujibu nini?
Kweli yeye jibu ananiambia kwani wewe unatakaje? Maswali unaniuliza mimi mtu mzima kama mimi na akili zangu. Kwa hiyo yani ukishaanza kumuongelea masuala hayo, yeye atasema midomo yake yani anakuwa mkali hatari. Kwa hiyo yani unaleta mzozo ni mkubwa sana. Kwa hiyo hivyo yani anakuwa mkali sana sana.
Na sasa labda ngoja niulize swali jingine la kizushi, labda saizi hapa ulipopanga una mume au unakaa peke yako?
Ah, sina mume.
Ah, kwa hiyo kumbe saizi unakaa tu peke yako.
Yeah.
Na yeye sasa shangazi, labda katika hizi siku ngapi ambazo umeshafika hapa, ameshakuja kukutembelea mara ngapi?
Hapana kwa kweli. Labda tukutane sokoni huko kununua mazagazaga na nini, lakini hivi
Na labda sasa hii kitendo cha yeye kutokuja kukutembelea wewe na kama hivyo toka urudi India, wewe unavyohisi yeye, kwa hiyo lengo lake lilikuwa nini kubwa?
lengo langu kubwa basi lilikuwa ni hilo basi nini, kwa sababu ni hivyo, yani hivyo nilivyorudi, yani akachukia akasema kwa hiyo umeshaharibu yani mipango yangu. Sasa nikaa nashindwa kuelewa mipango gani. Havyo ungekuwa umevumilia yani hivyo tungekuwa tumebomoa hii nyumba, tumeweka kila kitu hivyo, yani nyumba yani na sisi tungekuwa kama majirani hao wengine. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kaa hivyo.
Kwa hiyo sasa kwamba yeye anadai angekuwa mmebomoa angekuwa matajiri, kwamba lengo lake vitu vyote mambo ya kwenda India. Kwa hiyo kumbe ulikuwa ni mchongo wa shangazi.
Yeah, mi naweza kusema hivyo kwa sababu yani hivyo nilivyomwambia kwamba hivyo nimerudi na nilivyoona watu wamesikitika karudi. Yani hivyo akawa ametaharuki, yani hasira, yani hivyo. Kwa nini?
Na kukoje, labda swala la nauli umeitoa wapi ya kukoje?
Hata yani hata sijani muone shangazi yangu ni mkatili, hata hajaniuliza umefikaje fikaje, hajaniuliza.
Yeye kwamba kilichogeuka kwamba ni taharuki tu ya wewe kurudi pale ikawa ni shida na mzozo.
Eh, sijua gharama humo hivi, unajua gharama tulizotumia, yani hivyo. Unajua hadi ungerudi, kwani usivumilie, yani hivyo. Matusi, yani hivyo. Kwa hiyo hivyo kakaangu.
Okay, wewe ambaye